Bwana asifiwe sana. Karibu kwenye siku nyingine tena ya usiku wa badiliko, ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 8.
Amen, amen.
Tarehe 23.
Siku zinakimbia.
Days are running fast. Wazungu wanasema.
Hazisubiri.
Kwa kweli, baba karibu.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambayo ameifanya.
Ndio. Yes.
Na tunaifurahia kwa sababu ya wema wake kwenye maisha yetu.
Amen.
Ambao ni mkubwa sana.
Yes.
Ukiona umelala, umeamka, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa.
Kuna wengi wanatamani kupata hii pumzi.
Yeah.
Unajua katika maisha ya mwanadamu,
Ndio.
laiti tungejua vingine ni ziada.
Okay.
Lakini pumzi ni kitu ambacho ukikipoteza hata vingine unavyovitafuta hauwezi kuvipata. Lakini kinachokupa kuishi hatukiwekeagi maanani kuliko ambavyo havitusababishi tuishi. Sio kama naeleweka.
Kweli.
Mavazi hayakusababishi uishi.
Kweli.
Magari hayakusababishi uishi. Ni nyongeza ya maisha, lakini uhalisia wa maisha ni pumzi. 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 And it's a biblical.
Yes.
Ukitaka kujua pumzi na thamani au maisha yako na thamani, hospitali watu hawapambani na kingine chochote. Wanapambana na pumzi ya mtu isikatike.
Ndio.
Nadhani kwenye Mwanzo Mungu anasema, no, Mwanzo 2, akamfinyanga mwanadamu naye akampulizia pumzi, akawa nini?
pumzi, Nafsi hai.
Nafsi iliyo hai, akawa mtu kamili.
Ndio.
Ni Mwanzo mlango wa 2, sijajua mstari wa ngapi. So kabla ya vingine vyote Mungu ambavyo hajavifanya, ukiviangalia Mungu alivifanya lakini havina pumzi. Sio kana inaeleweka. Kitu pekee ambacho Mungu alikipulizia, umepata?
Ya Mwanzo 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Akampulizia puani, si ndio?
Yes.
Mtu akawa nafsi iliyo hai. Manake kuna nafsi zilizokufa. Nafsi iliyokufa ni nafsi isiyokuwa na pumzi ya Mungu. Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo kuna ukiwa umekufa, maana yake kilichokosekana kwako Ni pumzi ya uhai wa Mungu.
ni pumzi ya uhai wa Mungu.
Na ukitaka kujua kuna thamani, yule hata ukimwekea mashine ambayo inasababisha pumzi ingie ndani yake, haamki. Kwa hiyo kuna connection kati ya pumzi ya Mungu na uhai wa mtu.
Ndio. Yes. Yeah.
Kuna connection.
Ndio.
Uhai wa mtu unatambua pumzi ya Mungu, haitambui mashine.
Yes.
Ndio maana pumzi ya Mungu inapoondoka, ukileta pumzi ya mwanadamu anatengeneza oxygen, mwanadamu anatengeneza. Wakiweka ile nafsi ya ndani ya mtu, kwa sababu haitambui oxygen, inatambua nafsi, inatambua pumzi ya Mungu, vinashindwa kuingiliana.
Yes. Kwa maana yake pumzi ya kawaida inapata maana au inapata nguvu kwa sababu ya pumzi ya Mungu. Ambayo
Kwa hiyo mashine na vyote ambavyo wanadamu wanavitengeneza vinakuwa na thamani endapo kuna pumzi ya Mungu.
Yes.
Na vinakuwa havina thamani endapo hakuna pumzi ya Mungu.
Ndio.
Sio kama naeleweka?
Yes, kabisa unaeleweka.
Kwa hiyo chochote ambacho kipo kinakosa kuwa na asili ya Mungu kinakuwa hakina maana, sio cha thamani.
Yeah.
Kwa sababu uthamani wa vyote ambavyo tunaviona duniani, uthamani wake upo ni kwa sababu kuna kitu cha kimungu kipo.
Ndio.
Kitu cha kimungu kinapoondoka, uthamani wa vyote ambavyo tunavyo unakuwa hauna maana tena.
Kabisa.
Si kama naeleweka?
Ndio, naeleweka.
Na kitu pekee ambacho Mungu alikipulizia pumzi ni mwanadamu pekee. Ni mwanadamu pekee.
Yes.
Mungu aliumba miti, aliumba kila kitu. Kitu kinachokosekana ni pumzi ya Mungu, haipo ndani yao.
Ndio.
Wanasemaga mimea inatoaga carbon dioxide, haitoi hii tunayotoa sisi.
Dioxide. Watoto.
Means kuna kitu cha kimungu, pumzi ya Mungu inakosekana, ingawa Mungu aliiumba. Kwa Mungu alipoiumba hakuitolea pumzi yake akaiweka. Alisababisha itoe kitu kingine ambacho ni matokeo ya kitu cha mwanadamu. Wakati sisi tunapumua, tunaingiza oxygen, tunatoa nini? Carbon dioxide.
Carbon dioxide.
Lakini tunachokivuta sio kwa sababu inatoka kwenye mimea.
Ndio.
Ni pumzi ya Mungu ndio tunayoivuta pekee. So ukiona Mungu amekupa maisha, ifurahie na mtukuze Mungu, kwa sababu wako watu wanaopambana hawawezi kuipata. Na kila itwapo leo,
Yes.
mshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ambayo amekupa. Usijisumbukie ule nini uvae nini. Mungu anasema usijisumbukie. Yaani vingine ni masumbufu tu ya dunia. Kikubwa uhai.
Yes.
Kikubwa uhai. Vingine vyote ni ziada. Yaani vingine vyote ni jitihada za mtu binafsi. Sio kama naeleweka.
Ndio.
Kufocus, kufanya. Ndio maana hakuna tofauti wa wanaotafuta hela ambao wanamjua Mungu au wasiomjua Mungu. Principle ni zile zile tu. Ukifanya hiki, ukifanya hiki, ukifanya hiki kinatokea. Tofauti yako wewe ambaye unalijua neno la Mungu, unajua kuna neema ambayo Mungu anaiachilia kwa watoto wake.
Yes.
Nikikaa katika misingi ya Mungu, nikifanya vile Mungu anavyotaka, there is a grace ambayo itanisaidia mimi kuwa na tofauti na watu wengine.
Wengine.
Hapo tu ndo tofauti wetu ulipo. Lakini kama kazi tutapiga wote kama wanavyopiga. Wanafanya hiki na utafanya hivyo hivyo. Principle ni zile zile. Darasani hakunaga madarasa ya watoto wa Mungu peke yao.
Wakristo wanaomjua Mungu na watu wa kawaida
Watu hakuna. Principle ni zile zile. Sema tu ukiwa na neema kuna kitu kingine kinaingia ndani yako.
ndani yako. Yes.
Yes, asante.
Wow. Tuko tayari kwa ajili ya siku ya leo.
Ya. Wiki iliyopita tulijifunza kuhusu kuna uthamani wa kufanya kile unachokifanya.
Ndio.
Lakini kwa kazi ambayo Mungu anakuandalia mbele.
Yes.
Na tukaona mfano kwamba Mungu alimwandaa Yesu, lakini kwa miaka 30 Yesu hakuwa hahubiri Injili.
Ndio.
Yesu alikuwa anatengeneza, anafanya kazi ya useremala.
Ndio.
Na tukasema ilikuwa ina makusudi kwa sababu ya kuandaliwa mentally and physically and spiritually kwa mfano wa seremala, kwa kazi kubwa ambayo Mungu amekuwekea mbele.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na tukasema inawezekana sasa hivi ukawa unafanya kitu ambacho ni kama hakina maana. Ni kama hakina maana kwako, lakini nataka nikwambie iko unachokifanya kina maana kubwa sana. Na usione kama unapoteza muda kwa kitu ambacho Mungu amekuandalia mbele.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo nadhani tulipita hapo, tukapita mfano wa Daudi, tukapita
Ndio. Alikuwa kule machungani, chunga kondoo.
Yes, alikuwa anachunga kondoo kwa muda mrefu sana.
Ndio. Yes.
Alafu baadaye Mungu akamchukua na kumpaka mafuta kuwa mfalme wa Israeli.
Wa Israeli.
Na tukasema tofauti na kaka zake, kaka zake kuna aina ya feed Mungu alikuwa anaitafuta, walikuwa hawana
Ndio. Ndio.
feed ya mchungaji.
Yes.
Kwa sababu title ya mfalme ni kwenda kuwachunga watu, kuwaongoza watu. Kwa hiyo walikuwa wana miss kitu iko pekee ambacho kilikuwa kinawa disqualify. Ingawa Mungu alikuwa na categories nyingi, lakini mojawapo ilikuwa kumtafuta mtu mwenye moyo wa kiuchungaji.
Ndio.
Kwa hiyo kabla Mungu hajakupa kile ambacho unadhani unakitamani, Mungu anaangalia ndani yako na moyo wa iko kitu.
Yes.
Na ndio maana kuna watu wanatamani kuingia kuwa wake ama kuwa waume, lakini Mungu akiangalia ndani yao bado hawako tayari kuwa wake au kuwa waume.
Kabisa.
Sio kama naeleweka?
Ndio.
Kwa sababu hiyo Mungu hayuko tayari kukupa kwa sababu anajua utakipoteza.
Ndio.
Na kuna mwingine, it's not about age, it's about understanding.
Yeah.
Na kuwa na kitu ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo kwa Daudi, ingawa alikuwa mdogo kuliko kaka zake, lakini aliqualify ni kwa sababu ndani yake ana moyo wa kiuchungaji, lakini kaka zake hawana moyo wa kiuchungaji.
Ndio. Yeah. Yes.
Ndani yake ana moyo wa kuongoza, kaka zake hawana moyo wa kuongoza.
Yeah.
Kaka zake wana mentality ya kuwa chini ya mtu, kwa sababu walikuwa wanajeshi chini ya kamanda.
Ndio.
Daudi hakuwa chini ya mifugo.
Ndio.
Daudi alikuwa mchungaji wa mifugo.
Wa mifugo.
Ni watu wawili wenye title mbili tofauti. Kwa hiyo Mungu hakuwa anatafuta mtu ambaye ana mentality ya kuwa chini ya mtu. Mungu anatafuta mtu ambaye ana mentality ya kuwa juu ya watu.
Yeah.
Lakini hao juu ya watu, kama anaweza kuongoza mifugo isiyoongea, isiyotoa sauti na akaqualify, kama anaweza akapigania kwenye mdomo wa simba, mdomo wa dubu na wanyama wengine hatarishi, maanake huyu mtu ana ndani yake ana kitu cha kuongoza na kitu cha kulinda, wakati kaka zake iko kitu walikuwa hawana.
Ndio. Yeah.
So muda mwingine Mungu anakusababisha uwe na qualification aina hizi, ni kwa sababu akikuangalia anakuona una sifa unayostahili kukaa na mume. Sifa inaeleweka.
Ndio.
Wakati kuna mwingine hana sifa ya kukaa na mume.
Ndio.
Inawezekana ukawa unamtreat huyo dada wa nyumbani kwako kikawaida, lakini kadri unavyomtreat huyo anakuwa na uvumilivu, anakuwa na upole, anajua kuwaogesha watoto, anajua kuandalia chakula. Wakati unafanya hivyo unamuandaa Daudi shambani. Ngoja nikwambie, Daudi baba yake alikuwa anajua anampa adhabu.
Yeah.
Kwa Mungu haikuwa adhabu, kwa Mungu alikuwa Daudi anaandaliwa.
Ndio.
Kwa muda mwingine mtu anaweza kaa na kufanyia visa, kwake yeye anajua anakukomoa, kwa Mungu anakuona unaandaliwa.
Yes.
Na by the way kuna mifano mingi sana. Kwa sababu Biblia inasema Samuel alipofika akamuuliza mzee Yese, hao ndo wanao wote? Akasema no, kuna mwanao, kuna mdogo wao mmoja yuko huko anachunga kondoo.
Anachunga kondoo.
Means alikuwa hana sifa mbele za watu.
Yeah.
Hana namna nzuri ya kuonekana mbele za watu.
Ndio.
Na maana Daudi alikuwa anaenda kuchunga kila siku, lakini ndugu zake hawachungi.
Yeah.
Means it was a kind of punishment. Inawezekana kwa matendo Daudi alikuwa anafanya, labda kwa namna alivyojibu, kuna namna tu Daudi alikuwa anazingua. Na kwa sababu hiyo adhabu pekee ni kuchunga. So wakati Daudi inawezekana anamsononekea baba yake kwa adhabu anazompa, wakati mzee Yese anaona anamrekebisha mtoto wake au anamwadhibu, kwa Mungu haikuwa adhabu.
Ndio.
Kwa Mungu ilikuwa ni test, kipimo cha kumwangalia Daudi. Je, wakati anapewa atawachunga hawa kondoo inavyotakiwa?
Yeah.
Atawarudisha kwa baba yake inavyotakiwa? Na alipoqualify, ngoja nikwambie, Biblia inasema hivi, Samuel alipofika akamuita, akaanza mmoja, alipotaka kummiminia wa kwanza mafuta, Mungu akamwambia, usimiminie huyo siye. Means Mungu kuna kitu alikuwa anakiangalia zaidi.
Ndio.
Na Mungu alikuwa anatafuta hata kwa wale wa kwanza kama wanaiko kitu ndani yao.
Yeah. Okay. Ndio maana kwa yule wa kwanza aliyofika akamwambia, huyu si yenyewe wanadamu natazama sura, ila mimi natazama moyo.
Kesho nitafundisha kitu kinaitwa wa kwake.
Okay.
His people. Before you became God's, before you became his people, God is searching for his people.
Ndio.
There are two processes. Kesho nitafundisha sana Jumapili.
Sawa.
Kabla hujawa kwake, Mungu anakutafuta.
Ndio.
So Biblia ya Kiingereza inatumia neno searching.
Ndio.
God is searching for his people. Mungu anawatafuta wa kwake.
Ndio.
So unaweza ukawa mpo 10.
Ndio.
Kila mmoja Mungu anamuanalyze. Anafanya nini? Kila siku Mungu ana analyze kupata watu wa kwake. Ndio maana akafika sehemu akasema Daudi ni mtu anayefurahi, ananipendezesha moyo wangu.
Pendezesha moyo wangu.
Means God was looking for the 7 kids of Jesse. Nani ambaye anaupendezesha moyo wangu? Nani ambaye? So Mungu anaweza alipoingia amemtuma, ameweka roho yake ndani ya Samuel.
Yes.
God was searching the king who has qualification to become the king. So wakati Samuel anaangalia, Mungu alikuwa anaangalia huku, ana search ndani ya mioyo yao.
Yes.
Anapo search ndani ya mioyo yao anaangalia. Biblia inasema linda sana moyo wako, kwa sababu Kwa sababu katika moyo
Kuliko yote. inatoka chemchemi za uzima.
Kwa hiyo kuna kitu alikuwa anakiangalia ndani. Moyo, maana moyo unatunza, moyo ni chemchem.
Ndio.
Moyo unatunza kumbukumbu zetu. Moyo unatunza vitu tunavyovifanya.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu wakati anawaangalia, Mungu alikuwa anaangalia mioyo yao. Sika naeleka.
Ndio.
Mungu alikuwa anaangalia nini? Mioyo yao. Mioyo yao imebeba nini? Kabla hawajapakwa mafuta. Means before you ask for anointing, you need to search your heart. You need to analyze your heart. Kwa sababu Mungu ile aachie mafuta yake, Mungu kwanza kabla hajaamua kumimina, anauangalia nini?
Moyo.
Moyo. Kwa sababu moyo haudanganyi. Moyo unatoa matokeo kama kuna uzima, kama kuna mauti.
Yeah.
Na Mungu akiona amependezwa na moyo wako, ndipo anapoyaachilia mafuta yako. Means unaweza ukapakwa mafuta lakini moyo ukakataa mafuta. Kwa hiyo kina Eliabu, kina sijui Shama, sijui watoto wake wote, hata wangemiminiwa mafuta, moyo ungeyakataa mafuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauwezi kubeba kitu cha kimungu ambacho kinaenda kuachiliwa.
Ndio.
Hivi unajua kwamba kuna upako ukiachiliwa juu yako, upako unaweza kukukataa.
Okay.
Kuna aina ya nguvu ikiachiliwa ndani yako, sio wewe, nguvu iliyoachiliwa ndani yako inakutema. Ngoja nikwambie, kama moyo wako haujajengewa kushika bilioni 1, ukipewa bilioni 1 na kuua.
Yes.
So issue sio anointing, issue sio fedha kupokea. Issue moyo umeandaliwa kubeba iko ambacho unatakiwa kukipokea.
Okay, so Mungu anaweza kukupatia kitu kikubwa kabisa, lakini moyo wako usio na capacity kubeba hicho kitu kikubwa ambacho Mungu amekupatia. Lakini pia hata kwenye upako umesema Mungu anaweza kutamani kukupaka mafuta, lakini moyo wako usiwe na uwezo wa kupokea hayo mafuta ambayo
Mungu ameandaa kwa ajili yako. So muda mwingine Mungu anasubiriaga vitu tusivipate kwa sababu mioyo yetu bado haijatengenezewa capacity ya kuweza kufanya nini?
Kuhandle.
Kuhandle. Na ndio maana Mungu anatupitishaga kwenye test kwa ajili ya kuandaliwa. Mungu, jaribu lolote linalokuja, ujue unaandaliwa kwa kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukipokea. Usilione jaribu linalokuja kama Mungu anakupunish. Ona kwamba sija qualify na Mungu ni yupo kwenye mchakato wa kunisababisha niweze kuqualify. Sio kama na make sense.
You are making a lot of sense.
So muda mwingine unaweza ukaomba Mungu nipatie mke. Issue sio Mungu kukupa mke. Issue wewe ndani yako huna capacity ya kumtunza huyo mke. Nikwambie, kwenye Mwanzo Biblia inasema hivi. Mungu kwenye Mwanzo
ndio
akampa Adamu kila kitu. Akaona hakuna cha kulingana na nani? Hakuna
kinachoweza kumsaidia Adam.
Hakuna kinachoweza kumsaidia Adam. Mungu alimuonea wapi Adam? Means Adam ndani yake alikuwa na capacity kubwa, lakini kinachoweza kufit kwenye ile capacity hakipo.
Okay.
Yaani Mungu akamwangalia Adam. Akaona huyu anahitaji kuwa na msaidizi. Msaidizi hao ndani yake hana nini? Capacity. Hana uwezo. No, ndani yake ana uwezo mkubwa kuliko vinavyomfanya nini?
Vinavyomzunguka.
Vinavyomzunguka. Vinavyomzunguka haviwezi kucontain nguvu. Ana nguvu kubwa ndani yake, anahitaji namna ya kiumbe chenye uwezo wa kucontain. Sio upako. Nguvu ya ndani ambayo anayo ndani ya moyo wake Adamu, chemchemi yake ni kubwa. Ikiingia kitu kingine kitamezwa. So inabidi nitamfute namna. Ndio nasema Mungu akaangalia katika vyote, hakuna kinacho. Mpata mstari? Ngapi?
Ni Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Yes. Bwana Mungu akasema si vyema huyu mtu kuishi peke yake. Lakini Adamu hakuwa peke yake. Ukumbuke na kipindi hiki mwanadamu na wanyama wanaongea lugha moja.
Yeah.
Kwa hiyo Adamu alikuwa akikaa simba, wanakuja wanapigana story, nyoka wanapigana story. Ndio maana hata nyoka aliweza kuongea na Hawa
Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuongea.
Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuongea. Kuna spirit, ni kama kipindi cha Samson kwenye Judges. Spirit ya Samson ilikuwa inaweza kuongea na mbweha.
Ndio.
Ndio maana mbweha aliweza kumsikia wakaja, ndio maana mbweha wakaweza kutumwa kuangamiza nini?
Mashamba ya Filisti.
Ni kwamba ni kwa sababu tumetenganishwa. Kuna nguvu ya kiroho ipo kati ya sisi, lakini ukiweza kuvuka hapo unaweza kumsemesha paka na paka kaongea. Unataka kujua kuna mchawi anaitwa Balaam, alikuwa anaweza kuongea na punda.
Yes. Kweli.
Na punda akafanya akamsikia.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu akaona hakuna kinachoweza kumfana Adam.
Kumfaa Adamu.
Ni kwa sababu sio kwamba Adamu akawa haongei nao eti kwamba yuko alone. Adamu hajawahi kuwa alone. Adamu hajawahi kuwa lonely. Ni kwamba simba walikuwa wanaongea na Adam, paka alikuwa wanaongea na Adam, hawawezi kujaa kwenye uwezo ambao uko ndani ya nani?
Ya Adamu.
Ya Adam. Na kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kujaa ndani ya nani? Ya moyo wa Adam. Moyo wa Adam unabaki kuwa na nguvu kubwa, afu vinavyokuja ni vidogo. Means inawezekana unatafuta kitu, yani kwa mfano kama Daudi asingekuwa na mafuta ya kifalme. Kwa mfano Daudi angepewa mafuta ya kuchunga tu kondoo peke yake, ingepwaya ndani yake, kwa sababu ana nguvu kubwa, lakini kitu alichopewa ni kidogo.
Ndio.
Tofauti na kaka zake. Kaka zake ndani yao hawana capacity ya kulinda mafuta ya kifalme. Kwa hiyo wakipewa mafuta yatawazidi, wataupoteza.
Ndio. Yeah.
Ngoja nikwambie, narudi tena. Wakati Mungu anataka kumpa Sauli, tumeenda kwa Adam na usinipoteze.
Adam na ndio.
Tumekuja hapa sasa nakwambia ni issue ni moyo.
Ndio.
Capacity Mungu ana search ili Mungu wewe wa kwake aweze kukupa mafuta yake, ni lazima Mungu aangalie moyo wako kwanza.
Yeah.
Wakati Sauli ame qualify kuwa mfalme, kabla hajapakwa mafuta na
Yes. Na Nabii Samuel.
Nabii Samuel ashammiminia, lakini anatakiwa kupitishwa na Waisraeli awe mfalme.
Sawa. Na wazee. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mungu akaangalia moyo wake, akaona moyo wake hauna uwezo wa kuhandle mafuta ya kifalme, nafasi ya kifalme.
Ndio.
Mungu akafanya nini? Biblia inasema Mungu akaubadilisha nini? Moyo wa Sauli. Alafu akaleta moyo wenye uwezo wa kucontain, wa kubeba mafuta anayotakiwa kupakwa.
Yeah.
Na ndio maana nasema issue inaangaliwa hapa ni issue ya nini? Ya moyo.
Ya moyo.
Kwa sababu ndani ya moyo ndipo kuna uchemchemi ya uzima na mauti. Nini kimejaa ndani yako kwa kile ambacho unakitegemea kukipata? Kwa hiyo muda mwingine Mungu anawanyima watu. Kwa mfano Mungu kiasi unamuomba Mungu, Mungu niongeze huduma yangu iwe kubwa. Issue sio Mungu kuachilia mafuta ya aina hiyo ya neema.
Ndio.
Lakini Mungu akiangalia wewe watoto wako tu nyumbani, huna muda wa kuwatunza. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Akikuangalia tu mke wako mwenyewe huwezi kumtunza. Leo hii unataka Mungu akupe watu 10,000. Ndani yako una capacity. Biblia inasema hivi, si vyema huyu mtu Awe peke yake.
awe peke yake.
Maana kwako Mungu anaweza kusema si vyema huyu mtu, ifike muda uweze kuwa na uwezo wa kumanage watu 100. Huyu ni mlevi, huyu ni mzinzi, huyu ni mwizi, huyu ni msengenyaji, huyu ni shoga, huyu ni jambazi. Alafu Mungu anakuletea wote ni kundi. Ukiweza kuwa manage wale, kuwatunza wasipotee hata mmoja, means ndani yako moyo wako una uwezo huo. Mungu akiangalia aina ya mafuta ambayo unayo ni madogo, anakuongezea nini? Mafuta.
Akikuongezea mafuta ndani yako, nguvu ndani yako inaongezeka. Nguvu ikiongezeka, Mungu anasema sasa huyu ninaweza nikamletea watu 1000 sasa. Kwa sababu ndani yake ana capacity. Hujanielewa bado. Hauwezi kuongezeka hata kama mafuta yapo. Yaani mafuta hayawezi kuachiliwa juu yako kwa sababu yatakuharibu. Kama mafuta yatakayoachiliwa sio ya kwako. Haya, yani Mungu akiangalia uwezo uliokuwa nao na aina ya mafuta unayoyataka, upako au nguvu unayoitaka, haviendani na uwezo ambao uko ndani ya moyo wako. Moyo unapasuka. Means kuna muda mwingine sio swala la kumwomba Mungu na kumlilia Mungu, nipe nipe. Ndani unatakiwa kuangalia, kuji analyze, search for yourself. Nina capacity ya aina ya mafuta
Nawe yataka.
ninayoyataka. Do I have that capacity? Hivi kwa mfano sasa hivi mwanangu unaimbaga.
Ndio baba.
Are you ready upokee mafuta ya kimataifa? Milango ya kimataifa ifunguke. Yaani ghafla sasa hivi mlango wa South Africa umefunguka, mlango wa Marekani umefunguka, mlango wa wapi umefunguka. Moyo wako unaweza kuhandle. Uje tunaombaga tu Mungu nipe ongezeko. Before you asking God for the increasement, you need to analyze yourself. Do you have that capacity?
Nafikiri utaniambia kama niko sahihi. Nafikiri ndio kitu ambacho pia Esau alikikosa, Yakobo alikuwa nacho. Sijui.
Nilikuwa nakuja
Sawa.
umenitangulia sana.
Thank you, thank you. Tuendelee.
Umeniwahi, nikisahau utaniambia.
Sawa.
The problem ya Esau na Yakobo, okay, tutayarudi. Ngoja tukae kwanza hapa.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu anaingia kwenye nyumba ya Yese. Ngoja nikwambie, hadi Mungu anaingia kwenye nyumba ya Yese. Umeelewa?
Ndio.
Mungu alikuwa bado hajafanya analysis ya watoto wa Yese, kwa sababu kama angekuwa amefanya, Samuel asingemwacha awaangalie wote. Angemwambia tu Samuel, go straight to nani? To David.
Samueli wa kwanza 16:1. Bwana akamwambia Sauli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanao.
Maana katika, sikiza, umeona? Maana among his children kuna mtu ana capacity ya haya mafuta kuwatunza Israeli. Lakini sasa mimi sasa let me do my assignment. Ngoja, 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 ngoja. Hii hapa, God is searching for his people. God is searching. Ngoja nikuibie kitu cha kesho.
Sawa.
Wa kwake. Biblia inasema hivi, Timotheo wa pili 2:19.
Timotheo wa pili 2:16. Biblia inasema
No, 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 no. Sitaki. Zaburi 139 mstari wa kwanza.
Zaburi.
Tuanze na Zaburi.
Sawa.
Zaburi
139 mstari wa kwanza. Anasema, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Kwa kabla Mungu haja kujua, Mungu anakuchunguza. Soma Biblia ya Kiingereza. Hapo hapo King James hiyo.
O Lord, thou hast searched me and known me.
And knowing me, searching me and knowing me. Before God knows you, God is searching you.
You. Okay.
So wakati anamwambia nani? Anamwambia Samuel, nenda. Wakati Samuel anakwenda, God is starting searching. Ndio maana anasema nitajiinulia mfalme among the children of none?
Atakaye
Of Jesse.
of yes.
Why God was not specific? He's saying among. Means God started doing what?
Research.
Researching. Who? I know I know. Yani nikiziangalia antena zangu, I know kuna mtu, lakini let me doing what? Searching. And when he started searching, anaanza mmoja baada ya mwingine. So ngoja nikwambie, Mungu alikuwa anatafuta nini? Mungu alikuwa anatafuta nini? Alikuwa ana search kitu gani? Means God was looking to their heart. Ndio maana anasema Mungu amejipatia mfalme. Anasema huyu ndiye anaupendezesha nini?
Moyo.
Moyo wangu. Means moyo wake Daudi umefika level Mungu akiuangalia anaona huyu jamaa ni wa kwangu. So God is busy every day searching for the pure heart. Moyo wa kumpendezesha Mungu. Heart of worship. So wanapita mtoto wa kwanza, kuna kifaa. Kwa mfano ukiwa unapita kwenye milango waliweka vifaa vya ulinzi au airport, ukipita na kitu cha chuma au kitu chochote kinapiga ti, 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 ti.
Kinapiga kelele.
Mean there is a spiritual sensor inayo deal na mioyo. Kwa akipita, anapopita kwenye macho ya Samuel, sio macho ya Samuel, ni macho ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Unapopita hivi Mungu amwangalie hivi. Ndio maana Mungu anambia usiangalie kwa nje. Mimi naangalia nini?
Moyo.
Moyo. Nje wana sifa zote, lakini capacity is weak. They have all the qualification, they have knowledge, they have everything, but inside these people are empty. Kwa vinywa wananikubali, lakini kwa mioyo wako mbali na mimi.
Wako mbali na mimi.
Ushajua mstari?
Ndio.
Wakiwa wanaongea hivi, they are with me, but when I look into their heart, these people are very far from me. Unautafuta. So anapita wa kwanza, Mungu akaangalia, na anaposema moyo, Mungu anaangalia capacity.
Yes.
Capacity ya moyo wako kuweza kuhandle aina ya mafuta inayotakiwa kuyaachia ukoje. Sio kwamba jamaa kwa anatenda dhambi. Hawakuwa dhambi ya jamaa. Hawakuwa dhambi. Kwa hiyo inawezekana ndani ya kanisa mkaa kuna watakatifu 1000. Si ndio?
Ndio.
Lakini wenye capacity ya Mungu kuwasababisha wawe wafanya biashara ni wawili. Au wasiwepo kabisa kwenye hilo kanisa. Tunaweza tukawa watumishi wa Mungu 800 Tanzania. Lakini wenye capacity ya kuwa international ministers inawezekana asiwepo wakawa mmoja. Issue the capacity of your heart before the anointing. Hatuna uwezo wa kuyashikilia haya mafuta. Ngoja nikwambie, ukitaka kuona. Ngoja nikwambie, what if Eliabu angepewa mafuta ya kifalme? Nini kingetokea? Eliabu akaenda vitani, alafu Daudi akamfuata kaka yake. Angalia scenario, ndo tunasema Eliabu sasa ndo angekuwa na mafuta ya kifalme. Eliabu ameenda vitani, Daudi anapeka chakula. Amefika tu vitani, moyo tu wa Eliabu wenyewe unamuogopa nani? Goliath. Alafu huyu mtu ndio atakiwa kuwa nani? Mfalme. Lakini anamuona Goliath anafanya Anakimbia.
Anakimbia.
Alafu angalia anavyoongea na Daudi. Anamsema Daudi, anasema wewe mwenye kiburi, nani asikujua una kiburi wewe? Wewe ndo mfalme.
Na kati yeye mwenyewe anakimbia vita.
Anakimbia vita.
Hapo anamsema mwenzie.
Anamsema mwenzie. Alafu angalia Daudi alivyomjibu. Hakujibu chochote kile Daudi. Because he has that heart. So before Mungu akupe mafuta ni lazima udili na moyo wako. Before kitu chochote kikubwa kije ndani yako, tengeneza moyo wako uwe na capacity kwa ajili ya hayo mafuta, kwa ajili ya huo ukuu. Watu wengi hatutengenezwi hatutengenezwi kwa ajili ya ukuu ambao Mungu anataka kutupa kwenye maisha yetu. Na kwa sababu hiyo kuna sehemu hatuwezi kusogea.
Yeah.
Biblia, turudi kwenye Mwanzo. Biblia inasema hivi, Mungu akamwangalia nani? Adam. Mungu alimwangalia kwenye nini?
Kwenye moyo.
Kwa sababu anamwambia Samuel, usiangalie nje. Mimi Mungu siangalii nje. Ila naangalia wapi?
Moyo.
Moyo. Kwa hiyo Mungu aliposema akamwangalia Adam, hakuona anayeweza kufanana naye. Kwa hiyo Mungu alikuwa hamwangalii Adam kwa nje. Mungu alikuwa anaangalia Adam kwenye nini?
Moyo.
Moyo. Means Adam kila siku alipokuwa anafanya, anaishi, alikuwa anaujengea moyo wake uhitaji wa Mungu kumpa kitu kingine kikubwa kinachoendana na yeye. Kwa sababu ngoja niwaambie, issue ya kutengeneza uwezo sio wa Mungu. Issue ya kutengeneza capacity ni wewe. Kwenye kila ambacho Mungu anakupitisha unatakiwa ujue kwamba niko kwenye test. Ni utengenezee moyo wangu capacity kwa kitu kikubwa alichokuwa na amenenda.
Ndio.
Nifungue kwenye ile Mwanzo tena.
Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2:7. Ngoja uone kitu cha ajabu. Mwanzo 2:7.
7.
Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya no, sorry, ya Adam. Ile akakumwona kufanana naye.
Okay.
Sio Mwanzo 1.
Oh.
Nitafute. Kama sio 1 basi ni 2, lakini sio 7. Nitafute, umeona? Ngapi?
2:18.
2:18. Inasemaje?
Anasema Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Wa kufanana naye. Ngoja nikwambie. Kipindi chote Mungu ndo aliona hapa kwamba huyu jamaa
Si vyema awe peke yake.
si kama peke yake. Wakati Mungu anaumba kwa anakojua. Mizi kuna capacity ameitengeneza Adam iliyosababisha Mungu aanze kuona uhitaji wa uwezo ambao ameutengeneza ndani yake. Maanake Adam asingetengeneza aina hiyo ya uwezo ndani yake, Mungu asingempa mke. Mungu asingempa mafuta ya kupata mke.
Yes. Yes.
Si vyema. Bwana Mungu akasema, and God said it is not good. Sio sawa kwa level aliyofikia, uwezo aliotengeneza huyu jamaa, tusipoachilia haya mafuta ndani yake ya kupata kitu kingine kikubwa, tunamdhulumu. Means Mungu hawezi kuachilia mafuta mpaka ameona umetengeneza muscles ya iko kitu unachokitaka.
Yes.
It's not about prayer. Narudia tena.
Yes.
It's not about prayer. It's about the capacity. It's not about prayer. Watoto wa Yesu hawakuwa na dhambi. Nataka nikwambie.
Yeah.
Capacity. Capacity. Ngoja nikwambie, turudi kwa Samuel, kwa Sauli. Alafu tunarudi tena hapa mwanzo.
Sawa.
Biblia inasema humuoni Samuel akiambiwa nenda kwenye nyumba ya Kish. Samuel was searching, was sitting somewhere, was living somewhere very far from the family of
David.
Not David, Kish.
Alright.
Kilichompa qualification ni Sauli kuliko watu wengine. Punda. Punda alipopotea, Sauli akaanza kuwatafuta nani? Punda.
Punda babake.
Alikuwa na moyo wa kupenda punda. Biblia inasema akafika mji wa kwanza, punda hawapo, akaenda wa pili, punda hawapo, akawa anatafuta, hakukata tamaa. Alikuwa anaweza kurudi nyumbani kwa baba, amwambie baba, punda wamekosekana, lakini moyo wake kwa wale punda, na ni punda wachache tu, lakini jamaa alikuwa anafanya nini?
Anawatafuta.
Hata walipofika mji wa Samueli mwenyewe wamekosekana, akasemaje? Hakuna muonaji mahali hapa. Yaani jamaa hataki kurudi nyumbani bila kurudi na nini? Na punda.
Na punda.
Na mpaka babake akatuma watu wengine kwa wanangu asije wakafanya nini?
Wakapotea.
Wakapotea. Yaani mwanangu amekaa siku nyingi kwa sababu ya punda tu. Potelea mbali punda. Was not punda. Mungu was looking for the heart. Kama Sauli angerudi, mdogo wake akaenda akawa na ule moyo wa kutafuta punda, mdogo wake angepakwa mafuta.
Okay.
So God was searching.
Sawa.
Hujanipata. Sio kwamba Mungu anaandaa mtu.
Ndio.
Wewe ndio unaandaa shauku ndani yako mpaka Mungu akuone wewe.
Oh.
Sema ngoja nasubiri tu Mungu, majira ya Mungu yatafika. Majira ya Mungu hayatakaa kufika kwako. Andaa capacity ndani yako, Mungu aione ndio aseme unafaa.
Ndio.
Wote tuangalie, let's do by example.
Ndio.
Bwana Mungu akasema mtu huyu si vyema aishi peke yake. Means huyu jamaa kuanzia mwanzo anaishi na wanyama, Anafanya kila kitu, analima, anafanya kila kitu, ametengeneza uhitaji ndani yake. Alafu Mungu mwenyewe ndo anasema kwa uhitaji aliotengeneza huyu jamaa, ni lazima nimpe mtu. Ametengeneza nguvu ndani yake.
Yes.
Hii nguvu aliyoitengeneza anastahili kupewa aina nyingine ya kiumbe ambacho hapa hakina sifa. Means simba alikuwa mdogo kwa nguvu ambayo Adam alikuwa nayo. Tembo alikuwa ni mdogo kwa nguvu. Yaani tembo hakuweza kulinganishwa na Adamu aweze kufiti kwenye nguvu aliyokuwa nayo. Angepwaya.
Yes.
Kwa hiyo nani ametengeneza capacity ndani ya Adam? Sio Mungu. Adam mwenyewe kwa kufanya vile vitu ambavyo Mungu amempa aliweza kumaster na kuvitunza. Kadri alivyokuwa na uwezo wa kumaster. Ndio anasema hivi, usipokuwa mwaminifu katika madogo, huwezi kuwa mwaminifu Kwa yaliyo makubwa.
madogo, kwa yaliyo makubwa.
Kwa hiyo chochote anachokupa Mungu ukiweza kukimaster na kukitunza means you qualify to be anointed for another provision.
Yes.
Usipoweza kuwa mwaminifu kwenye hicho, unajisababishia usiwe na capacity ya Mungu kukupa kitu kikubwa. And what the devil does, shetani anachokifanya ni kusababisha uridhike na kidogo ambacho unacho, na uwe na kiburi, uwe na dharau, na ukisababisha hivyo unakuwa na kanguvu kadogo ndani yako, unazuia mafuta makubwa kumiminika wapi? Juu yako. Wengi tumekamatika kwenye vitu vidogo ambavyo tumepewa, alafu Mungu akaleta katesti kadogo sana. Nenda kachunge kondoo. Nenda kachunge kondoo. Nenda kachunge kondoo. Ujue uko kwenye testi. Mungu akampa bustani Adamu aitunze, ailime, afanye kila kitu. Akuacha kwenda kulima Adamu, akuacha kutunza, akuacha kuwalisha wanyama, akuacha kuangalia bustani, akuacha kwenda kuangalia bahari.
Yes.
Vyote alivyopewa aliweza kuvimaster. Alivyoweza kumaster vyote, Mungu akasema no, namuongezea kitu kingine. Kwa sababu kama anaweza kumaster hivi, hata nikimuongezea mke atakuwa na uwezo wa kufanya nini?
Kumaster.
Wa kumaster. Sasa wewe hela tu ya mahali unachangiwa, sehemu ya kuishi unasubiri siku ya harusi, michango nini, zawadi zitakazokuja, ndio kanunue kochi, ununue nini, godoro. Hujaweza kumaster maisha yako, unataka Hawa aje kwenye maisha yako. Utaweza kumaster? Means hautaweza kumaster.
Ndio.
Utakipoteza.
Ndio.
Atakuja mke, ndoa itaachika. Ni kwa sababu gani? Ulishindwa kumaster. Umeshindwa kumaster hasira zako. Unataka mtu mwingine aje na hasira zake. Za kwako wewe mwenyewe. Umeshindwa kufanya Kumaster.
Kuima.
Akija mtu ambaye hujawahi kuishi naye ana hasira zake, utaweza kumaster?
Huwezi.
Huwezi.
Yaani machafuko.
Umeshindwa kumaster hisia zako. Akija mtu mwingine na hisia zake,
Itakuwa machafuko humo ndani.
itakuwa ni machafuko. Na uking'ang'ania unapewa, lakini unakipoteza. Anayepoteza sio Mungu, ni wewe, kwa sababu capacity ndani yako ni ndogo kuliko nguvu inayokuja juu yako.
Ni wewe.
Haujawahi kuonaga watu ambao Mungu anaachilia upako ndani yao, alafu inakuwa kituko sasa.
Yeah.
Yaani upako na waharibu, wanakuwa nini? Kituko. Yaani unasema, Mungu wangu, Mungu, siache tu uchungaji huyu jamaa. Anasema, wakati tu ni mwana maombi alikuwa ni mtu mzuri sana.
Ndio.
Lakini alipong'ang'ania kupewa, na uking'ang'ania Mungu anakupa ujue. Uking'ang'ania Mungu anakupa. Si umeng'ang'ania, umeomba, umepewa. Issue sio kuomba. Kabla hujaomba, search yourself. Mungu anawajua wake. Mungu atafuta walio wake na anawajua. Jitafute, umejipata? So Sauli, ingetokea mzee Kishi ana watoto 6 akawatuma wote. Kuna wengine wanne walikata tamaa. Watano naye akakata tamaa, lakini Sauli hakukata tamaa.
Yeah.
Huo moyo alikuwa anatengeneza capacity ya kusema sirudi nyumbani Mpaka nimepata punda wa baba.
mpaka nimepata punda wa baba.
Na alipoona kabisa haiwezekani, tumetafuta miji yote, tutafute mtu mwenye jicho la tatu anaweza kuona rohoni punda wako wapi. Hapo Biblia inasema hivi, wakawa hawana nini? Hela, sadaka. So kila stage kuna kizuizi kinamzuia. Sauli akasemaje?
Mtumishi wake akasemaje? Mimi ninayo kidogo hapa. Akasema twende nani? Na hiyo hiyo. Umeona huo moyo?
Ndio.
Hebu tafutie hiyo story. Moyo wa kutokukata tamaa.
Yes.
Ndio maana Mungu anasema hivi, ombeni, bisheni. Omba, bisha, bisha, haijatokea, bisha. Mungu anachokitafuta ni moyo, unautengenezea capacity moyo wako. Haujakipata, still nini? Pray.
Yes.
Hakijatokea, still do what? Pray. Unapokuwa unafanya hivyo unajijengea capacity ya Mungu kusema huyu anafaa kupewa.
Ndio.
Nilikuwa nasoma wakati natafuta historia hiyo ya nani?
Ndio.
Kuna yule nabii mke anaitwa Ana. Biblia inasema hivi, kuanzia mume wake amekufa, yule mama alikaa hekaluni akimwomba Mungu kwa ajili ya tumaini na ukombozi wa Yerusalemu, mfalme azaliwe. Yule mama hakutoka hekaluni miaka yote 40 na ngapi? Hakutoka hekaluni. Hekaluni anafanya nini? Anaomba, anategemea faraja ya Israeli inakuja. Haijatokea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka yote amekaa hekaluni tangu ujana wake, usichana wake. Na akifunga na kuomba, ndio Biblia inatuambia. Mpaka Yesu anazaliwa. Kwa hiyo kupushiwa kwa Yesu, unaona misukosuko ile.
Ndio.
Mariamu anapata mimba lakini apigwi. Si ndio?
Yeah.
Apigwi. Hafukuzwi, hapati makashikashi. Sio Mariamu. Kabla Mungu hajamleta Mariamu, kuna mwanamke amemwandaa awe anaomba. Yesu anapokuja, ngoja nikwambie, hatari yote inayokuja sio Mungu anayepigana kwa ajili yako. Ni wewe kwa kuomba ndio Mungu anaingia.
Ndio.
Kesho nitafundisha sana kitu. Wa kwake. Kitu chochote kinachofanyika duniani ambacho sababu yake ni ulimwengu wa roho, sio Mungu anayekuingilia tu, eti Mungu anasema naingia tu. Wewe umelala hapo Mungu akuingilie. Mungu kukupoteza ni dakika. Unapoanza kuomba unamuactivate Mungu aingie apigane na wewe. Mungu alijua kabisa Mariamu bado hana ufahamu wa kiroho. Ngoja nimsimamishie mtu atakayekuwa anaomba. Ili vita itakapokuwa inakuja, huyu mama kwa sababu anaomba, huyu Mariamu anapona. Kwa akamsimamishia Ana kabla hata Mariamu hajapata ujauzito wala hana habari ya kupata ujauzito. Kuna mwanamke anaomba ili mfalme aweze kuzaliwa. Anafunga na kufanya nini? Na kuomba kwa ajili ya Yesu.
Kuomba.
Anaomba kwa ajili gani? Anaomba Yesu aweze kutokea. Mariamu vinapoanza kutokea shida na misukosuko, kuna mtu yuko getini anaomba. Na ndio maana Mariamu akaweza mara hii anataka kuuawa, mara uawe, kakimbizwa. Kuna mtu anaomba kwa ajili yake. Mimba hii inatokea tu kitu. Kuna mtu yuko getini anaomba kwa ajili ya huyo mfalme. Capacity huyu mama anayo ya miaka na miaka kuweza kuomba. Afu ndo Mungu anasema kwa sababu umeomba kiasi hiki, namdondosha Yesu hapo. Huu ndio wakati wa sahihi Yesu kudondoshwa hapo. Kwa sababu kuna mtu ametengeneza capacity ya kumpokea mfalme. Hata wewe asingekuwa na huyu mwanamke anayeomba katika Israeli kwa ajili ya mfalme, nisingemleta Yesu.
Yes.
Na ndio maana Biblia inamuongelea Hana. Ana mwanamke alikaa hekaluni akiomba usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Anaomba nini? Tengeneza capacity ya nchi kwa ajili ya kuweza kumpokea nani?
Mfalme.
Mfalme. Unajua vinavyoendelea sasa hivi mitandao, ndio maana nashangaa. Watumishi sasa hivi tumeingia kwenye mitandao kushindana na kuleta unabii, sio mbaya. Tumesahau kukaa kwenye nafasi ya kuomba kwa kutengeneza capacity kama waombaji katika nchi, ili Mungu atupe mfalme anayestahili.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ana alikaa peke yake anaomba mpaka Yesu alipozaliwa, akasema huyu sasa, huyu ndio tumepata. Kama kufa Mungu alizuia. Na mwingine yule Samueli au nani yule alizuiliwa kufa yule mzee asife mpaka Simeon asife mpaka amuone Yesu.
Mzee Simeon.
Watu wawili katika nchi kaka, Mungu amezuia maisha yao wasife kwa sababu hakuna waombaji wengine mpaka Yesu anazaliwa.
Yes.
Sisi tuko waombaji milioni 1 Tanzania au milioni 2, hatuombi, tunaongea. Sikiza nikwambie, Mungu haletagi kitu kwa sababu unaongea. Mungu analetaga kitu kwa sababu ya capacity mlioitengeneza.
Luka 2:39. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume wake miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Usiku na mchana. Miaka 80.
80.
Inawezekana habari mume wake alikufa na miaka 30 au 40, si ndio? Kwa more than 40 years mama anafunga na nini?
Na kuomba. Anatengeneza nini? Anatengeneza capacity ya nchi kwa ajili ya kumpokea mfalme. Maanake Mungu alipomwangalia akasema sasa hapa naweza nikamwachilia mfalme aweze kwenda, kwa sababu kuna mtu anaomba, kuna mtu ameshateka, anateka malango, anateka wafalme. Kwa hiyo hakuna mfalme anaweza kumgusa mtoto wangu, kwa sababu kuna mtu anaomba. Mungu hawezi kuleta uwezo, hawezi kuleta majibu kama hakuna mtu anayesimama kuomba. Na maana lazima tutakapoomba ataiponya nchi.
Yes.
Nchi haiponywi kwa sababu ya kuongea. Hatutaweza kupata eti kwa sababu nyinyi mnataka fulani awe rais. Fulani hawezi kuwa rais kama kanisa. Hatuombi. Huyo mnayemtaka akikaa kama hajatengenezwa kwenye maombi, uwezo huo hatujautengeneza, haji. Anapoteza ufalme. Yaani sisi wenyewe, sikia, kuna nchi hapa Afrika, kuna nenda Zambia, miaka ya nyuma walipata rais mlokole, walizani watakaa naye. Yuko wapi? Ndio alifanya mabaya kuliko watu wengine wote. Sikiza, tunadili na nafasi, tunadili na kiti. Hatudili na tunadili katika nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Kiti kina nafasi kubwa sana ya urais, ya ufalme. Na sikiza nikwambie, mtu anayemtaka Mungu kumweka sio lazima eti awe wa design yenu. Design yenu inawezekana hana uwezo huo. Nimesema tena, uwezo hatengenezi Mungu, uwezo unautengeneza wewe. Daudi hakuomba, ila ndani yake alikuwa na uwezo wa kutunza watu. Turudi kwenye historia ya Ase, muda wetu umeisha. Muda wetu umeisha. Tulianza dakika. Muda wetu umeisha. Muda wetu umeisha. What I'm telling you, nadhani part B tutaendelea nayo.
Sawa.
Jumamosi ijayo. Ninachokisema, usipokaa kwenye chumba chako, kama sisi watumishi hatutaki kulumbana. Sehemu tunaweza kujenga capacity ni kwenye maombi.
Ndio.
Yaani chochote unachokitaka kama mtumishi wa Mungu, unataka ongezeko kwenye kanisa lako, unataka nguvu za Mungu, chochote unachokitafuta, tengeneza capacity ya iko unachokitaka, mafuta iko. Una watu 100, tengeneza capacity ya kuwahudumia watu 100. Unaweza kuwaona wote, unaweza kuwaombea wote, wanaweza kushiba neno wote. Mungu akiona watu 100 umeweza kuwatunza vizuri, anasema mtu huyu si vyema mtu huyu kukaa na watu 100, nitamuongezea watu 200. Mungu analeta watu 200. Mungu akiona watu 200 umehudumia vizuri, anasema si vyema
mtu huyu awe na watu 200.
Mtu huyu awe na watu 200. Mtu huyu nitamtengenezea watu 300. Ukiweza kuwahudumia watu 500. Biblia inasema Bwana Mungu akamtoa mtu huyo, mstari wa 14.
18.
Bwana Mungu akasema si vyema mtu huyo. Means Mungu ana jopo lake, ndio maana anasema. Malaika wanasikia, afu ndo wanakuja wanaleta watu kwako. Aliyempa usingizi sio Mungu. Kuna malaika alikuja akampuliza Adam. Kwa sababu Mungu atoka kwenye kiti chake. Mungu anatoa order. Malaika wanafanya nini? Wanafanya, wanatekeleza. Lakini anayeona sio malaika, anayeona ni Mungu. Afu malaika wanachukua neno la Mungu, anasema sasa kampeni watu 300. Wakati una watu 200 unashangaa watu tu wanaanza tu titi titi kukuongelea, alafu mtu anajisikia tu bana, leo nikasali reality Dodoma. Wanapokuja sio tu wamekuja. Mungu aliona kwamba capacity yako ni kubwa sasa kuhandle watu 100 ngapi? 300. Mungu akaanza kuleta watu wangapi? 300 ndani yako. Ngoja nikwambie mifano ya rahisi ya kawaida ya biashara. Ukiwa na kioski cha mtaji wa 500, ulikuwa na 5,000, umeweka nyanya, nyanya zinaisha kabla saa 12. Maana yake ndani yako tu unajua kabisa sasa hapa mimi nishavuka.
Ndio.
Ngoja nikakope 10,000 kwa sababu nina uwezo wa kuwahudumia watu wangapi? 10,000. Uwezo wangu ni mkubwa, demand ni kubwa kuliko kitu ambacho ninacho.
Ndio.
Kwa hiyo ngoja nichukue mtaji niongezee, kwamba una hiyo capacity tayari. Lakini kuna mtu ana nyanya za shilingi 5,000 anakaa wiki nzima, wakati wewe nyanya za 5,000 masaa matatu ni mengi. Means ndani yako tayari capacity Ishaongezeka.
imeshaongezeka.
Watu wanataka uhitaji.
Ndio.
Ndio pale unasema unaenda unaongeza. Huwezi kuongeza kama uwezo hauna.
Ndio.
Ni lazima ndani yako uwezo umekuwa mkubwa mpaka watu sasa wafanye Wanaongezeka.
wanaongezeka.
Sasa kama mwanadamu tu unaweza ukajua viashiria kwamba nimeongezeka, how about God? I'm telling you, Mungu hawezi kukuongeza kama hujatengeneza capacity, uwezo ndani yako. Mungu anachokiangalia, anauangalia moyo.
Ndani ya moyo anaangalia kama una uwezo wa kuweza kuhandle.
Yes.
Ndio maana kuna watu wanaweza kufika miaka 60 bado Mungu akiangalia ni babies, hawawezi kuenda kuingia kwenye ndoa. Usiwalaumu, hawana uwezo. Wanaongea kama watoto, wanaishi kama watoto, na wao wanatafutaga nini air, vile zile laba nini air, anageuza kofia, anatoboa, anaweka bleach, Mungu akimwangalia huyu bado ukuwa wa husband material.
Yes.
Anamwacha. Kwa sababu swala ni maturity.
Yeah.
Yeah.
Moyo.
Kwenye moyo wako. Next week tutaendelea na issue ya Yusuf. No.
Isaka.
Isaka. Lakini leo kuna kitu nataka kufanya.
Amen.
Kuna watu ambao ni adui anawachezesha.
Ndio.
Sio Mungu.
Yeah.
Majira yao Mungu yuko tayari kuachilia, lakini wanaondolewa kwenye hiyo nafasi. The divine appointment inapofika, Mungu hawakuti wanapotakiwa kupokea. Wanakopeshwa. Capacity inayo, lakini kuna vitu wanavyovifanya vinawaondoa kwenye nafasi. Ruben capacity alikuwa nayo, adui akamchezesha. Alikuwa na capacity kubwa sana Ruben, adui akamchezesha, akakosa blessings azitakiwa kuzipata. Kuna watu ambao tayari Mungu amesha design, wameshafikia level, lakini wanaharibu wenyewe kile kitu ambacho wanatakiwa kukipata, kukipokea. Na anayefanya hivi ni adui, kwa sababu anajua kule Mungu ambapo anampeleka. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye muda wake umefika, yeyote ambaye uwezo ndani yake umeshajengeka na anatakiwa kupokea hii nguvu, na adui anashindana naye asiweze kuipokea hii nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaondoa kila nguvu ya giza.
Amen.
Ninazifukuza kila nguvu za giza.
Amen.
Zinazoshindana asiweze kupokea.
Amen.
Zinazomuondoa asiwepo kwenye mazingira ya kupokea.
Amen.
Mungu akiangalia una uwezo mkubwa, lakini haupo kwenye meza ya mzee Yese, ili mafuta yaweze kuja kwako.
Amen.
Na ni mipango ya adui usikae kwenye nafasi ya kimungu.
Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninazifukuza hizi nguvu za giza.
Amen.
Ninaziondoa hizi nguvu za giza.
Amen.
Zinazokupeleka mbali na mafuta yako yalipo.
Amen.
Zinazokupeleka mbali na divine appointment yako.
Amen.
Zinazokupeleka mbali kwa tabia.
Amen.
Zinazokupeleka mbali kwa kiburi. Zinazokupeleka mbali kwa uzinzi na uasherati. Zinazokupeleka mbali kwa kutokuwa mwaminifu.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Kila aina ya hizi nguvu za giza, achia huyo mtu wa Mungu.
Amen.
Achia mtoto wa Mungu.
Amen.
Achia huyo anayestahili kupokea.
Amen.
Achia huyo anayestahili kukaa.
Amen.
Achilia huyo ambaye anastahili kupata haya mafuta.
Amen.
Hayajakuwa designed kwa kila mtu, yamekuwa designed kwa wale tu walioandaliwa.
Amen.
Hayajakuwa designed kwa sababu tu ya muonekano wa watu, yamekuwa designed kwa wale tu ambao Mungu amewachagua.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninakuweka mbali na wote, mbali na wote wanaokupoteza.
Amen.
Ninakuweka mbali na kila nguvu inayokupoteza.
Amen.
Ninakuweka mbali na kila mlango wa giza unaoleta giza kwenye maisha yako.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Kila aina ya nguvu za giza, za mapepo, majini ya aina yoyote, mizimu ambayo haitaki upokee, kila aina ya nyoka ambaye alimtafuta Hawa kwa sababu alijua ndani yake capacity yake ni ndogo.
Yes. Yes.
Huyu ninaweza kuingia.
Yes.
Huyu ninaweza kuleta mawazo yangu.
Ndio.
Kwa sababu uwezo wake ndani ni mdogo. Ni mdogo. Kila nguvu ya giza inayotaka kukuondoa kwenye kusudi la Mungu, inayotaka kukupeleka mbali, nguvu ya giza iliyokuja kwa njia yoyote, aidha ya magonjwa, aidha ya tamaa, aina yoyote ya nguvu ya giza, ninazungumza na hao wote ambao wananisikia sahihi usiku huu, Walioketi hapo, waliokaa hapo, come out in the mighty name of Jesus.
Yes. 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 Ndio. Yes. Amen.
Ninazungumza na nyinyi ambao mmeshika mikono yake. Anatakiwa kuwa mfanyabiashara, lakini madeni, fedha kupotea, ninyi mnasababisha asisogee. Mmemshikilia hapo hapo, hiyo mikono ikaanze kuwaka moto sasa hivi.
Amen.
Viganja vyake viwake moto.
Amen.
Na huo moto uanze kuunguza.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeyote ambaye amezuia miguu yake isiweze kuwa na spidi, isiweze kupiga hatua.
Yes. Yes.
Yeyote aliyezuia, achia hiyo miguu.
Yes. Amen.
Achia hiyo miguu.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila nguvu ya giza inayozuia uzao.
Yes.
Amefika muda ambao uzao wa kifalme unatakiwa uzaliwe kwake, lakini umezuia hilo tumbo, we adui. We nyoka unayekula hao watoto. We nyoka unayekula hao watoto. We nyoka unaingia kushoto na kutokea kulia.
Yes.
We unayeua uzao wa kifalme. We unayepiga uzao wa kifalme. Come out in the mighty name of Jesus.
Amen.
Kila nguvu ya giza ndani ya hilo tumbo, ndani ya iko kifua inayobana, haitaki kuachia. Mnanisikia?
Yes.
Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, wote ambao muda wao na uwezo wao umefika na bado Samuel hajaachiliwa kwenda kuwapaka mafuta, ninazungumzisha katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Samuel popote alipo aitafute nyumba ya Yese.
Amen.
Samuel na mafuta akaitafute nyumba ya Yese.
Amen.
Daudi popote ulipo tunakutoa.
Amen.
Kwenye iko kichaka tunakutoa.
Amen.
Kwenye iko kichaka tunakutoa.
Amen.
Hao kondoo wakukimbize kurudi nyumbani.
Amen.
Hii sauti kakutafute Daudi.
Amen.
Hii sauti kakutafute Daudi.
Amen.
Kwa sababu kuna mafuta yanayotakiwa kuachiwa juu yako.
Amen.
Kuna upako wa kifalme unaotakiwa kuachiwa juu yako.
Amen.
Kuna ulinzi wa kifalme unaotakiwa kuachiwa juu yako.
Amen.
Haya mafuta yakakutafute.
Amen.
Haya mafuta yakakutafute.
Amen.
Ninaachilia upako.
Amen.
Yeyote ambaye nguvu imeshatengenezeka ndani yake, ila mafuta yanasubiriwa, haya mafuta yakakutafute.
Amen.
Haya mafuta yakakutafute.
Amen.
Huu uwezo wa kimungu ukakutafute.
Amen.
Ukakutafute ulipo.
Amen.
Ukakuchukue ulipo.
Amen.
Ukakutafute popote ulipowekwa.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Muda wako wa kuonekana, muda wako wa uwezo wa ndani ambao unao kuonekana umefika.
Amen.
Ninausemesha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu imekuwa. Kwa huyu anayenisikia inaenda kutokea. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunaomba na kusikia. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kipindi cha siku ya leo. Next week tunaingia session ya pili kwa habari ya uwezo, kwa habari ya moyo na mafuta. Mungu akubariki sana na usiache kumtolea Mungu kwa sadaka zako. Kuna namba zinapita hapo chini. Mungu akubariki, tukutane kipindi kijacho. Uwe na usiku mwema baba.
Amina. Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho. Kesho Jumapili nafundisha somo nasema wa kwake.
Yes. Wa kwake.
Yes. Kwenye Timotheo wa pili nadhani.
Timotheo wa pili.
Nasimamia 2:19 nasema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
Ndiyo.
Wenye muhuri Bwana awajua walio wake.
Walio wake.
Kwa hiyo kuna walio sasa, there is a deep revelation.
Yes.
Means unaweza kumbe kama Bwana anawajua, kuna Bwana asio wajua.
Wajua.
Sehemu nyingine anasema ndani ya that nyumba nini, Timotheo, kwenye Timotheo anaelezea kuna vyombo vingi, kuna chombo cha dhahabu. Means Mungu anajua chombo hiki ni dhahabu, chombo hiki sio dhahabu.
Ndiyo. Yeah.
Do you get my point?
Yeah, I get your point.
Na ukisoma kwenye Revelation inaelezea na kitabu kile kikafunguliwa na majina yanatajwa.
Yes.
Kwa hiyo Mungu anawajua walio wa kwake. Na kama wewe ni wa Mungu, there is a divining power ambayo Mungu anaiachilia.
Amen.
Ndio ambapo unasema vitu vinatokea.
Amen.
Unasimama, utisho unakuja. Sio kila mtu anakuwa na utisho.
Amen. Yes.
Maana yake thamani ya dhahabu na thamani ya udongo ni tofauti.
Yeah.
So Mungu anakujua kwenye nafasi gani.
Amen.
Na hapo hapo ndio ukisoma kwenye Zaburi anasema Mungu anakuchunguza kabla hajakujua.
Ndiyo.
Kwa hiyo be careful.
Yeah. Hiyo ni kukuambia usikose ibada kesho. Usikose. Saa 3 kamili on time tutakuwa mahali hapa tukianza. Mungu akubariki.
Uwe na usiku mwema.
Amen.